Tuko hapa Mbeya kama ilivyo katika taasisi nyingine, tunashiriki katika maonyesho ya siku ya wakulima ambapo kitaifa kwa mwaka huu 2023 yanafanyika katika jiji hili la Mbeya katika viwanja hivi ambavyo tulipo hivi sasa. Mamlaka ya Serikali Mtandao tumeona ni vema tushiriki katika maonyesho haya ili tuweze kutoa elimu kwa wananchi ambao watafika katika maonyesho haya, hususan katika banda letu la Mamlaka ya Serikali Mtandao, wapate kufahamu kuhusiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao, nini tunafanya na huduma gani ambazo sisi kama mamlaka tunazitoa. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ambayo imepewa dhamana ya kusimamia matumizi ya TEHAMA katika taasisi za umma ili kuhakikisha TEHAMA inatumika vizuri na kwa usalama katika utendaji kazi wa taasisi za umma. Lakini pia kuhakikisha TEHAMA inatumika katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Lengo likiwa ni kuhakikisha mwananchi anaweza kupata huduma za serikali kidijitali mahali alipo ili kumpunguzia gharama au usumbufu pamoja na kuokoa muda wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata huduma hizo katika taasisi husika. Sasa katika kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Serikali Mtandao inahamasisha matumizi ya TEHAMA, kwa maana ili kuhakikisha dhana nzima serikali mtandao inakamilika. Tunaposema serikali mtandao tunamaanisha kwamba ni matumizi ya TEHAMA katika utendaji kazi wa taasisi za umma, lakini pia katika utoaji wa huduma za serikali kwa wananchi wake, wageni pamoja na wafanyabiashara. Sasa kwa mwaka huu 2023 tuna huduma mbalimbali ambazo tunazozitoa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Miongoni mwa huduma hizo ambazo tumekuja kuwaelezea wananchi wanaofika katika banda letu ni pamoja na mifumo mbalimbali. Mifumo hiyo ipo ambayo imetengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao, lakini pia ipo ambayo imetengenezwa kwa ushirikiano wa mamlaka na taasisi nyingine za umma. Baadhi ya mifumo hiyo ni pamoja na mfumo wa e-mrejesho. Huu ni mfumo wa mawasiliano kati ya wananchi na serikali kwa njia ya kidijitali. Mfumo huu unamwezesha mwananchi kuwasiliana na serikali kwa maana ya kuwasilisha, inaweza ikawa changamoto, inaweza ikawa mapendekezo au anataka kupata ufafanuzi wa jambo fulani, lakini pia anaweza akawa na malalamiko. Kwa kupitia mfumo huu mwananchi anaweza akatuma hoja zake, kama nilivyosema, inaweza ikawa malalamiko au ikawa pongezi. Na mfumo huu umetengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mfumo huu unaweza kupatikana kwa njia tatu. Njia ya kwanza kwa kutumia simu ya kiganjani kwa kupiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli kisha namba 9 alafu namba 2, na pale mwananchi anaweza akawasilisha kile anachokitaka kwenda kwenye taasisi husika. Lakini njia ya pili inaweza ikawa kwa njia ya website kwa kutembelea www.go.imrejesho.go.tz. Lakini pia anaweza akapakua application kupitia simu yake ya kiganjani kwa maana ya simu janja, smartphone. Lakini pia kuna mfumo mwingine, huu ni mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini unaitwa GovESB. Huu ni mfumo ambao umetengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao, ambao kupitia mfumo huu unaziunganisha taasisi za serikali kuweza kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Kwa taarifa wanaweza kubadilishana taarifa kidijitali kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Mfumo huu ni mzuri na umeleta matokeo mazuri kwenye taasisi za umma kwa sababu kwanza umeongeza ufanisi katika utendaji kazi. Lakini pia kupitia mfumo huu umeweza kuokoa muda wa taasisi moja kwenda kupata taarifa kutoka taasisi nyingine. Tunafahamu kwamba kabla ya mfumo huu utaratibu wa upatikanaji taarifa kutoka taasisi moja kwenda nyingine ulikuwa ni wa barua, kwamba taasisi husika iandike barua kwenda taasisi B kuomba taarifa. Kwa hiyo hapo katikati kuna muda ambao unapotea, lakini hivi sasa taasisi hizo zinabadilishana taarifa kidijitali. Kwa hiyo umesaidia kuongeza ufanisi katika taasisi za umma, lakini kama ufanisi unaongezeka, maana yake pia Utoaji wa zile huduma kwa jamii, kwa wananchi ni kwamba unaimarika. Lakini pia mfumo mwingine ambao tunaonesha hapa ni mfumo wa Movu. Huu ni mfumo ambao umetengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Vyama vya Ushirika. Mfumo huu unahusika na uratibu wa shughuli za vyama vya ushirika. Lakini faida mojawapo ya mfumo huu, unamrahisishia mkulima kupata taarifa sahihi za mazao yake kupitia simu ya kiganjani. Kwa hiyo lengo la Mamlaka ya Serikali Mtandao ni kuhakikisha kwamba taasisi za umma zinatumia TEHAMA katika utendaji wake wa kazi, lakini pia TEHAMA inamsaidia mwananchi kupata huduma kidijitali mahali alipo. Kama ambavyo kwa sababu wote tunatumia maji, tunatumia umeme, ni mashahidi tunaweza tukaona kwamba tunaweza tukalipa bili za maji kupitia simu ya mkononi, lakini pia tunaweza tukanunua umeme pia kupitia simu ya mkononi. Hizo zote ni jitihada za Mamlaka ya Serikali Mtandao.
Tija kubwa ambayo tunaiona au tunaishuhudia katika usimikaji wa mifumo ya TEHAMA au utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao ni kupunguza muda wa utoaji wa ile huduma, lakini pia kuongeza uwazi, lakini pia kupunguza wizi, naweza nikatumia neno hilo, au udhulumu wa baadhi ya mali za wakulima katika vyama vyao, lakini pia kwa taarifa nyingine zozote ambazo pengine mkulima anakuwa nazo na chama kinakuwa nazo, lakini kunakuwa hakuna ulinganifu wa zile taarifa. Kwa kikubwa sana ambacho tunakiangazia hapa ni kuweka uwazi, mkulima anakuwa ana uhakika mzigo uliohifadhiwa ghalani ni kiwango kadhaa na ni kilogramu kadhaa. Kama wale watunza ghala kwa uzembe au sababu nyingine watapelekea ule mzigo aidha kuharibika au kuibiwa, mkulima hapaswi kuhusika na matatizo hayo, kwa sababu yeye tayari ana kumbukumbu zake, na uzuri ni kwamba kumbukumbu hizi zipo katika mfumo, haziwezi kufutwa. Kwa hiyo hiyo inaongeza uaminifu au inaongeza mkulima kuwa na hali ya kujiamini na kuwa na uhakika wa malipo ya mzigo aliyokabidhi katika ghala.